Serikali inazungumzia choo bora, na choo bora sio gharama. Choo bora ni kile chenye kuta nne imara. Afisa afya, naomba urudi ukae. Choo bora ni kile chenye kuta nne imara, na tunasema kuta imara ili kuepuka kujenga kila mwaka, unajenga tu. Ndio maana tunasema jenga imara, ukijenga unajenga mara moja. Tunasema kiwe na paa juu, kilichoezekwa juu, kwa sababu ya usalama, lakini pia kwa sababu ya afya. Choo kisipoezekwa juu, maana yake maji yataingia kwenye shimo, kitajaa haraka. Lakini ukiezeka juu, maana yake hata jua. Kuna vijana siku hizi wanapanda panda juu ya miti, wanachungulia watu wakienda chooni. Na serikali imeelekeza, tunaposema paa hatuna maana lazima uweke bati. Ndio maana hawajasema weka bati, wamesema weka paa. Paa unaweza ukaweka la bati, unaweza ukaweka la nyasi, unaweza ukaweka la tope, udongo, ili mradi huo umeezeka juu. Paa linatushinda Geita, mmetugia rais, mnavunjia heshima nchi. Tunasema weka mlango unafunga vizuri kwa sababu ya usiri. Hatutegemei mtu kuja chooni unakoa eti kuna mtu, kuna mtu. Ndio maana tunasema weka mlango unaofunga vizuri, ili ukiwa kule chooni unatulia, unafanya starehe zako. Mipango yote mtu anapanga chooni. Hata ukitaka kumkwepa anayekudai unapanga mpango wa kumkwepa chooni.
Usisahau kusubscribe, like na comment.